Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, amemwelekeza Katibu Mkuu wa ofisi hiyo kuharakisha upatikanaji wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 38 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya Mkuranga iliyofungua fursa kwa wananchi wa mikoa ya kusini mwa Tanzania. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa kauli hiyo alipokuwa akikagua eneo la Kipala mpakani, kata ya Mandege, wilaya ya Mkuranga, huko mkoani Pwani, litakalotumika kujenga stendi hiyo inayoitwa Samia Bus Terminal Mkuranga. Akizungumzia jina ambalo wananchi wa Mkuranga wameliainisha kwa ajili ya stendi hiyo kuwa ni Samia Bus Terminal, amesema maoni hayo yatawasilishwa kwa mamlaka ili ikiridhia stendi itakapokamilika iweze kuitwa hivyo kama wananchi walivyoomba.
Ninatambua yako maeneo baadhi ya watendaji wa serikali au viongozi wa siasa wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Kwa mfano diwani wa hapa, yuko wapi diwani wa hapa? Ninatambua unafanya kazi nzuri sana, lakini kumekuwepo na vurugu na mvurugano baina yako na viongozi wa serikali wa kijiji na vitongoji hapa. Sasa nataka niwaambie mnijue vizuri. Nataka niwaambie viongozi wa serikali wa vijiji hapa na vitongoji, au kama ni mitaa, viongozi itakavyokuwa inaitwa, mjipange hasa. Ninatambua kuna upotevu wa fedha za serikali hapa ambao unatengenezwa na viongozi wa serikali ya vijiji na vitongoji hapa. Sasa ninakuagiza mkuu wa wilaya, nitakapotoka hapa wakamate wote, wasikilize yule ambaye anashiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua mara moja. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi kwa bidii. Haiwezekani hata kidogo. Rais wetu anachapa kazi. Sisi tupo hapa, badala ya kufanya kazi tunahujumu serikali. Hiyo haipo na sitakubali wakati wangu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ninakuagiza mkuu wa wilaya, viongozi wote wa serikali za vijiji katika eneo hili wasikilize, waitwe, wasikilizwe. Yule yeyote anayeshiriki na ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua za kinidhamu mara moja. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Mkuranga oye! Sasa hayo ni maelekezo yangu. Maana yake sasa nitakapotoka hapa, viongozi wa wilaya nendeni mkafanye mapitio ya makusanyo, na kiongozi yoyote atakayeshiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali, wa serikali za vijiji, serikali ya wilaya, chukueni hatua mara moja. Na haya ni maelekezo yangu, si kwa Mkuranga tu, ni nchi nzima. Haiwezekani hata kidogo. Leo hii rais wetu anachapa kazi usiku na mchana, kunatokea kero ndogo tu, hata hapa shuleni kwa mfano. Inawezekana shule hii haina vyoo, lakini serikali za vijiji zinakusanya mapato na fedha inazo, wanashindwa kuja kujenga vyoo hapo, wanamsubiri waziri aje atoe maelekezo ya ujenzi wa vyoo. Hii haiwezekani hata kidogo. Sasa ninawaelekeza viongozi wa serikali wilaya kuchukua hatua mara moja dhidi ya wale viongozi wote wa serikali za vijiji ambao hawatimizi wajibu wao kwa mujibu wa taratibu za utendaji wao wa kazi mara moja. Kama kuna sehemu kuna uhitaji wa ujenzi wa vyoo, serikali za vijiji zipo zinakusanya mapato, zijipange vizuri ili mapato yale yaweze kutumika kuwasaidia Watanzania katika maeneo hayo ya vijiji na vitongoji. Nadhani nimeeleweka vizuri.